Miradi ambayo itaendeshwa na the so-called EPC plus F ni program ambayo ililetwa na serikali hapa bungeni, lakini majibu ya waziri unavyojibu ni kama vile huna uhakika hizi barabara zitakamilika lini. Sasa nataka kutuambia, wakati mnaandaa hiyo program mlikuwa hamjajua zile barabara mlizolenga changamoto zake zikoje, mahitaji yake ni yakoje na yatafanikiwa vipi? Maana majibu yako hayaeleweki.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imekuja na mpango huu, upo kwenye bajeti na inajua itafanyaje, lakini ni mpango mpya kabisa katika nchi yetu. Kwa kinachofanyika kwanza, na ndio taratibu zake, kwanza kwamba unakuwa na mkandarasi mmoja katika kila barabara, na hao wakandarasi, huyo mkubwa, kwa sababu barabara ni ndefu, anakuwa na subcontractors ambao pia lazima ajiridhishe na afanye tathmini pia ya kwake, kwa sababu yeye ndio anayesimamia ujenzi wa zile barabara, kwa maana yote kwamba EPC, engineering procurement, na yeye ndiye anayefanya pia procurement. Kwa hiyo lazima baada ya kumkabidhi ile barabara ajiridhishe namna pia atakavyogawa hizo barabara. Kazi ya serikali ni kumpa fedha na kazi hizo zinaendelea. Walioko kwenye zile barabara, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Spika, kwamba sasa hivi wako wanaonyeshwa zile barabara. Kwa hiyo watakapoanza watakuwa pia wamejiridhisha, maana baada ya kukubaliana hakutakuwa na variation kwenye hizo barabara. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hamis Taletale, swali la nyongeza.